Yani Mtume kule Madina ameletewa kama mfano wa TV. Mtume ikawa yuangalia, yani kama Al Ihsaan imempelekea live Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume ikawa yuangalia, akawaambia maswahaba, akhadha rayata Zaid ibn Haritha. Zaid amechukua bendera, amepigana kwa ushujaa. Kutila Zaid, Zaid ameuliwa. Akhadha rayata Jaafar ibn Abi Talib, amepigana kwa ushujaa. Quti'at yumnahu, quti'at yusrahu, ameikumbatia bendera. Mtume wa masahaba, na yeye pia ashauliwa. Akhadha rayata Abdullah ibn Rawaha, sasa amepigana yeye ameuliwa. Mtume akamwambia akhadha rayata saifun min suyufillah, sasa bendera imeshikwa na upanga katika panga za Mwenyezi Mungu. Ndiyo mara ya kwanza Khalid ibn al-Walid yoitwa saifun min suyufillah, amebandikwa hilo jina, yeye mwenyewe yuko Mu'ta yuwapigana, huku Mtume asema sasa bendera imeshikwa na saifun min suyufillah. Kisha Mtume akasema wasayaftahu Allahu ala yadayhi, Mwenyezi Mungu atafungua katika mikono yake. Jeshi likarudi Madina. Liliporudi Madina, taban hawakuweza kulipiza kile kisasi ambacho walikikusudia, lakini tukio hili kitarikhi liliweza kuwatia uoga wa Rum, wazungu, liliweza kuwatia uoga, wakajua ya kwamba nguvu ya Waislamu ni nguvu ambayo kila mmoja ni lazima aipigie hisabu, wala asione ya kuwa ni nguvu isiyokuwa na maana yoyote. Mabwana ambao Mwenyezi Mungu amesema ndani ya Qur'ani, ingawa sisi twadhania kuwa wamekufa, lakini Mwenyezi Mungu asema wako hai. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam kumalizia mazungumzo, wakati akizungumza na masahaba haya maneno, ghafla Mtume akaangalia juu akasema wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kisha Mtume akasema Mwenyezi Mungu amempa Jaafar na wenzake, amewapa mbawa, wameruka na mbawa, na huku wamefuatwa na malaika, yani upande huku na malaika, upande huku na malaika, wameruka wakanipitia, wakanambia asalamu alayka ya Rasulallah, na mimi nikawajibu nikawaambia wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.